Majini, nguvu zote za giza zitagaragazwa kabisa. Upako huu utafanya mambo maajabu, utakuheshimisha, utawaheshimisha. Status yenu nyie wengine wote imepanda kuanzia tarehe ya leo. Mtakaposimama mahali hamtadharaulika tena, hamtaonekana kama watu wenye njaa, watu ambao maisha yao labda yako duni. Hapana, Mungu anaenda kuwapigania, anaenda kuwainua, amewashika mkono. Kuanzia tarehe ya leo amewabadilisha kabisa. Mungu huwatafuta watu wenye mioyo kama hii ili ajitukuze ndani yao. Mungu hutumia vitu vidhaifu, vinyonge, kuviaibisha vitu vyenye nguvu, na ndicho kitu kimetokea. Nyanyueni hapa mara moja, simameni, na nyie wengine simameni. Na kwa sababu ya upako huu niliokubariki nao, niliokuachilia kwako, nataka nikwambie hivi, nataka nikupe gari leo. Nataka nikupe gari leo. Hebu ngoja kidogo. Nataka nikupe gari leo. Nataka nikupe gari leo. Nataka nikupe gari ili mjipakie timu yote muweze kwenda sehemu mbalimbali. Hiyo gari ina uwezo wa kutembea Tanzania nzima na Afrika Mashariki yote. Mtaweza kwenda, mpeleke hizi habari za watumishi wa Mungu wanaofanya vizuri Tanzania. Sio lazima GeorDavie tu. Mtumishi yoyote mtakayeona nyie anafanya vizuri, ina maana Mungu amemweka kwenye nafasi yenu ya kuweza kumzungumzia vizuri. Lete ile gari kwa wapi? Niletee ile gari. Niletee ile gari. Niletee ile gari nikabidhi. Hamna kazi ya Mungu unayofanya mtu ambayo Mungu atajifanya haioni. Haiwezekani. Kinachotakiwa ni kufanya kwa moyo wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Na sio kufanya kwa sababu unategemea kitu. Hapana, wewe fanya tu. Mungu anajua anachotaka kufanya kwako. Kaeni chini, kaeni kidogo kwanza chini, maana hamtaweza kuona ile gari inavyokuja. Ile gari ndo ile pale, ndo hiyo inakuja. Simama, simama uione, simama uione, simameni, maana sasa hamtaiona. Nyie wengine huko nyuma kaeni, maana hamtaona. Kaeni ili muweze kuona, mkisimama hamuoni. Ilete hiyo gari hapa. Ehe. Ehe. Ilete hapa. Ilete hapa. Gari ndo hii hapa. Na upya wake unaonekana, na uzuri wake unaonekana. Hii gari unaweza kutembea nayo kokote nchi kwa raha kabisa. Lakini nataka nikupe angalizo la neno la kinabii. Msianze starehe ya aina yoyote. Pigeni kazi. Pigeni kazi. Pigeni kazi. Pigeni kazi usiku na mchana. Pigeni kazi.
Amina Baba.
Pigeni kazi.
Amina Baba.
Msirelax. Msiweke kishoka kwenye gari ukasema sasa wacha nipige 4, Mungu kanibariki, ndio utaisha. Lakini pigeni kazi kama mlivyokuwa mnatembea kwa mguu ila mko ndani ya gari.
Amina.
Pigeni kazi kama mlivyokuwa mnaswaga kwa mguu lakini mko ndani ya gari.
Amina Baba.
Mkisimama mahali, mkipaki gari, hata mkiibandika mabango hii, watu watawaheshimu kabisa.
Amina Baba.
Watawaheshimu zaidi. Hii gari aina ya Alphard, hii sio Noah, hii ni Alphard. Noah sio Alphard, Alphard sio Noah, Alphard ni Alphard.
Asante Baba. Asante Baba.
Sasa hii gari nakukabidhi wewe, ni ya kwako, kadi yake inabadilishwa jina ije kwenye jina lako.
Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba.
Alafu nakupa milioni 3 mkononi. Nipatie ile wallet yangu, pochi sijui mfuko, nipatie mara moja. Nakupa milioni 3 mkononi, na mtakapoanza yale maandamano kule Dar nitawasupport pia.
Asante Baba.
Hii nakupa milioni 3,
Asante Baba.
weke mafuta kidogo na mwe kama mmefuta jasho la kazi mlioifanya jana.
Asante Baba. Asante.
Alafu muendelee na harakati zenu.
Asante Baba.
Kumbuka Mungu amekuinua katika kazi hii uliyoifanya.
Amina Baba.
Ina maana mlango huo ndio wa kuinukia.
Asante Baba.
Ina maana hapo hapo ndio penye lango la kutokea.
Asante. Asante.
Ukibadilisha kazi tofauti hautainuka.
Asante.
Yaani ina maana utadumu kuinuka kwa kazi hiyo kadri utakavyoifanya kwa moyo, maana ndio iliyokupa life, iliyokupa maisha na uzima.
Amina. Amina. Amina Baba.
Basi endelea, dumu katika hiyo, kwa sababu hapo ndipo ilipo chemchemi yako ya mafanikio katika mnapoifanya kazi hii.
Amina Baba. Amina Baba.
Hizi milioni 3, nakupa milioni 3 na funguo ya gari, kadi ya kutembelea imo ndani, kadi original na faili lake inarekebishwa jina lako. Kwa hiyo jina lako utawasiliana na dereva wangu ili kwamba aweze kukurekebishia kadi iwe na jina lako kabisa. Mimi ni GeorDavie, nabii wa Bwana.
Amina Baba.
Nikishasema kitu nimesema, hakuna anayeweza kubadilisha.
Amina Baba.
Nenda ukafurahi, mfanye kazi ya Mungu kama hamna akili nzuri, kwa sababu huu ni mwanzo wenu wa kuinuka kwenu.
Amina Baba. Amina Baba.
Pokea, simama upokee. Amen. Amen. Hallelujah. Sasa unaweza kuirudisha uipaki pale iwe imegeukia hivi hapo, alafu baadaye hivi utasogeza, mtaenda kule kuonyeshana na kumwelekeza. Lakini kwa sasa isogeze pale, ibaki pale kidogo kwa dakika chache wakati wanaongea, maana hawajaweza kuongea.
Shalom, shalom. Shalom, shalom. Kwanza Baba, nakushukuru sana. Ninakushukuru kuliko ilivyo hali ya kawaida. Na sitoacha kukushukuru mpaka naingia kaburini. Yote ambayo Baba umeyazungumza, naomba niseme jambo hili. Nguvu iliyomo ndani mwako hata ndani ya picha yako inatokea. Na kwa sababu hiyo, yote ambayo umenihusia kwa habari ya Injili, hakika sitoacha kuhubiri Injili. Moto huu, wakati najiuliza naendaje, Mungu akasema kubali kuondoa akili tatu ili uweze kunitumikia na ili uweze kuzunguka na kuzungumza leo kutendea mtumishi wangu. Ondoa akili tatu za kibinadamu ili niingie mimi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndivyo tafanya haya. Baba, nilitii ile sauti. Nilivyotii sauti kwa hatua ya kwanza kabisa, baada ya mabango haya niliona ule mwanga kwenye mabango, kuambia watu wagusa zile picha, sababu niliona kitu kwenye picha na wengi wamefunguliwa. Nami nakiri Mbele yako na mbingu zinasikia, sitoacha kuhubiri Injili, sitoacha. Baba, sina ya, nakosa kukushukuru, nakosa ya kusimulia, ninakosa, lakini kwa baraka na tamko ulionitamkia na mbingu zimefunga kwa ajili yangu.